Lakana Music.
Woo, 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 woo. Mbinguni kuna wenye uhai wanaomwimbia Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai.
Bwana Peter Mshana anakuambia amapiano ukiisikiliza hii hapa ambayo yeye ameimba. Inawezekana kwamba amezisikiliza nyingi, lakini hii ambayo yeye ameimba inaponya. Na maana yake sio wewe ulimbembeleza kwambia kwamba mimi nilikuwa naumwa.
Wapi, lakini inajulikana. Ikiwa namuumiza mtu kichwa, maana yake hataki nifanye huduma. Satoni ana shape sana. Of course labda niseme ni jambo la wakati kubalika, nimekujibu.
Na umeingia mwaka huu kwenye ndoa.
Sawa. Yes. Jua mtumishi wa Mungu aliye hai hakosi neno. Atakuwa na neno kwa ajili yako. Basi Roho Mtakatifu hawezi kukosa neno kwa ajili ya huyo mtu. Nikapata kutoka kwa wale macoordinators wa push ibada. Wakajani ukweli. Anafanya vizuri ila mimi ni mtumishi, ni ndugu yangu, namwambia anahitaji kujiandaa sana. Wakajamii wakajua yani sisi tuna uwezo mkubwa 150 tayari wameshaitizama asubuhi ya leo kutoka Sweden kwa maisha yao.
Mkubwa na hivi wameitazama hiyo. Sawa, ilikuwaje kwaje mpaka ukawapata wazungu basi?
Hayo mambo mengi ya kuzungumza. Studio niko naye Ayubu Mwigune.
Bado umekuwa ku encourage vijana ambao wako wanaingia kwenye taaluma ya uandishi wa habari.
Tutafute kwanza, tufuate taratibu jamani, kuna serikali. Moment unapoongeza ujuzi na unapoongeza uwezo, unajitengenezea wewe sifa ambayo mtu yoyote akikuhitaji, kuna vitu utafanya extraordinary, weka viral viende mbali, so unahitaji quality things. Graphics.
Okay, kwa hiyo kuna Tito wawili. Maana wewe rafiki zako wote wanaitwa Tito.
Yeah, kuna Tito Brand lakini kuna Thomas. Huyu ni Tito Thomas Graphics, watu wamemuona.
Okay. Ah, okay. Marafiki zako wewe wanaitwaga kina Tito tu.
Yeah, ni watu wakubwa.
Kina Tito.
Thomas Graphics yuko hapo Morogoro, anafanya vitu vizuri, anapiga picha kali. Wewe ujiulize mpaka Mshana anamkimbilia yeye. Huyu jamaa ana moto mkali.
Basi unajua kuna jambo. Sawa.
Yeah. Twende! Wastahili wewe